Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia mtuhumiwa Masanja Mihayo mwenye umri wa miaka 31, mkulima na mkazi wa Ikandilo, wilaya ya Geita, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake aitwaye Mihayo Masanja mwenye umri wa miaka 10, kisha kuuzika mwili wake kwenye shamba la mahindi na pamba. Tukio hilo limetokea mwezi Oktoba 2024 ndani ya hifadhi ya pori la serikali kata ya Nyaruyeye, tarafa ya Busanda, wilaya ya Geita, na baadaye kubainika Januari 9, 2025 baada ya mama mzazi wa watoto hao kuhitaji kuwaona watoto wake bila mafanikio. Mama huyo alipokosa ushirikiano kutoka kwa mzazi mwenzake alitoa taarifa polisi, na Masanja Mihayo alipokamatwa na kuhojiwa alikiri kumuua mtoto wake na kuwapeleka askari polisi mahali alipouzika mwili huo, ambapo taratibu za kisheria za kufukua mwili huo zilifanyika. Imebainika kuwa marehemu Mihayo Masanja alishambuliwa kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia kipande cha mti wakati akiadhibiwa na baba yake mzazi na kupelekea kuvimba mwili wote. Baba mzazi alipoamka asubuhi alikuta mtoto huyo amefariki na kuamua kuuzika mwili huo kwenye shamba la mahindi na pamba. Ni kwamba kabla ya tukio la mauaji mwezi huo huo wa Oktoba 2024, marehemu Mihayo na mdogo wake mwenye umri wa miaka 9 ambaye jina kwa sasa linahifadhiwa waliondoka ndani ya hifadhi ya pori hilo ili waende Katoro kwa mama yao mzazi aitwaye Joyce Andrew, lakini hawakufanikiwa kwani baba yao aliwarejesha nyumbani. Kutokana na tabia hiyo, mtuhumiwa alichukizwa na kitendo hicho cha watoto hao kutoroka na kwenda kwa mama yao, hivyo aliamua kumwadhibu Mihayo Masanja ambaye ni mtoto mkubwa ili asirudie tena tabia hiyo. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za uchunguzi wa kisayansi linaendelea kukamilisha uchunguzi kwa kuzingatia taratibu za sheria, na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya kukamilisha taratibu za kisheria na uchunguzi wa kisayansi. Jeshi la polisi mkoa wa Geita linaendelea kuwaasa wananchi kuwa na utii wa sheria bila shuruti na kuwataka kuacha mara moja tabia ya kujichukulia sheria mkononi.